Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baadhi ya vitu tumepata tu ile tamko la mwisho, wanaweza ile ya
Tulipata taarifa ya kwamba kuna kaburi ambayo imeonekana kuna mtu aliuawa wiki 3 zilizopita na alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Kiarabu, na kwamba kuna baadhi ya wananchi walioona baada ya kuwa likachimbwa kaburi. Baada ya kupata taarifa hizo, tulichukua hatua ya kutaarifu kamati za ulinzi na usalama ya wilaya, lakini pamoja na mkoa na baadhi ya wataalamu kutoka kwa ofisi ya RCO na wataalamu kutoka jiji kwa ajili ya kuja kufanya taratibu za ufukuaji. Na pili, tuliomba kibali cha mahakama, na ambapo katika kufuatilia tumefuatilia kaburi limefukuliwa kwa na taratibu za kisheria, lakini tulichokikuta ni imani za kishirikina ambapo kuna sanda nyeusi, tambaa vyeusi na nazi 3 na YAI VIZA, na ni kaburi ambalo linaonekana liko ndani ya eneo la mwekezaji. Lakini sambamba na hilo, wakati tukiendelea na shughuli hii ya ufukuaji, tulikuta wananchi wengi sana wamevamia eneo hili la mwekezaji ambalo limepimwa viwanja kwa kisingizio kwamba hawana maeneo. Kwa hiyo ni kama kwamba wametengeneza scenario hii kwa ajili ya kumtisha hata wawekezaji na watu ambao wamepimiwa viwanja. Kwa hiyo natoa rai kwamba nimemwelekeza OCD lakini pamoja na wananchi wote kwamba ni marufuku mtu yote kuonekana katika eneo hili, kwa sababu kumekuwa na utamaduni hapa wa kuvamia na baadaye wananchi kuomba fidia. Tuna matatizo makubwa sana ya migogoro ya ardhi ambayo mara nyingi ni ya uvamizi na mtu akijua na hati. Kwa hiyo nimetoa onyo hilo na hatutamvumilia mtu yoyote. Na wengi wanataka kukimbia kwa wanasiasa kwamba ni wapiga kura wetu. Hilo halitokuwepo na tutalivumilia. Tanga tuweza kuishi bila migogoro. Tuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Nimetoa maelekezo kwa uongozi wote na kesho tutafanya patrol muda wote. Na tutakayemkuta tutakuwa na mswali ya mtume. Asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.